Lakini mnapoendelea kufahamiana, kwa sababu mbeba maono ni mume, ufahamu vitu gani ambaye anavipendelea, yani ana maono gani? Inawezekana mwingine maono yake, yani akiolewa, yani anaenda kuolewa alafu anakuwa na maono ya kutaka kushiriki kwenye umisi. Huyu anaenda kwenye ndoa alafu ana maono ya kushiriki kwenye umisi. Lakini unavyokaa naye, ndio maana ninasema muhimu sana kukutana naye, kuzungumza naye. Mwingine inawezekana umri umeenda, ana umri sahihi kabisa wa kuolewa, na unamwona mambo mengi mkifika kanisani, na hasa wale tunaokutana kanisani, siku za kanisani, kwanza ametokezea, unamwona ni beautiful girl, lakini muhimu sana kukaa kuzungumza. Tena nyakati nyingine katika mazingira ya kawaida kabisa. Inaweza, kuna wengine umri umeenda lakini ana mawazo ya kitoto. Ndio wale unasikia wakati mwingine mtu ameolewa alafu baba ameenda kazini, unakuta kama mmejaliwa kuwa na msichana wa kazi pale nyumbani na watoto pale mtaani, unakuta mke wa mtu anacheza lede. Lazima umfahamu. Inawezekana kuna hatua nyingine za makuzi yake katika malezi hayo, inawezekana hakuzipitia. Lazima umfahamu kwamba naoa mke wa namna gani. Na kama umempenda kweli na unaona kabisa kila ukimwomba Mungu unaonyesha yeye, maana yake wewe utafanyika kuwa msaada kwake, kumbadili, kumpeleka katika viwango vinavyostahili. Ufahamu familia yake ni muhimu kuifahamu. Uifahamu familia yake, fahamu wazazi wake, lakini ufahamu wanapoishi. Isiwe mmekutana kanisani lakini kumbe mwenzako anaishi ghetto. Akija kanisani kapita, na siku hizi watu wengi, watu tunaishi mijini huku, kuna sijui ni makampuni au ni maduka, wakati mwingine wana nguo za kuazima. Unajua watu wanakuja kanisani wameazima nguo. Kwa hiyo ni lazima umfahamu, yaani kuna namna sasa kumfahamu huko. Sizungumzi habari ya kijana wa kike au kijana wa kiume kutembeleana huko wanapoishi tu. Na kama tunalazimika kutembeleana huko wanapoishi, ni lazima tutembee nuruni.